Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Naam, naanza darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Al-Hidayah Islamiyya, Al-Madaris Al-Islamiyya. Ad-Dars al-Awwal, somo la kwanza, Al-Aqaid, itikadi. Allahu wahid, Allah ni mmoja. Markabun yasiru mutma'innan, kipando kinatembea hali ya kutulizana. Ahmad, ara markaban fi nahr, ninaona kipando katika mto. Wajihi anasema naam, ndio, wala ara fihi illa mallahan wahid, na wala simuoni ndani yake isipokuwa baharia mmoja. Ahmad, ara almarkaba yasiru mutma'innan saliman, ninaona kipando kinatembea hali ya kutulizana kwa amani. Wa ara rukabahu jalisina mutma'innin, naona abiria zake wamekaa hali ya kutulizana. Markabun musrifun ala algharq, kipando ni chenye kukaribia kuzama. Ahmad, wa hadha markabun akhar, na hiki ni kipando kingine. Wajih, walakini ara fihi mallahin, mimi naona ndani yake mabaharia wawili. Ahmad, yadhharu hii annahuma mukhtalifani fi ar-ra'yi, inadhihiri kwangu kwamba hao wametofautiana katika rai. Wajih, naam, ndio, qad sami'tu ma yatadadala, nimesikia najadiliana. Ahmad, walidhalika, sababu hiyo, mala almarkab, kimeyumba kipando, birakibihi, kwa abiria zake, wala budda yaghraqu, nabudi wazame. Ahmad, masakin, maskini, ma alladhi awqa'ahum ila hadhihi almusiba, kipi ambacho kimewaingiza wao katika msiba huu? Waji ikhtilafu amali almallahina wa inaduhuma, kutofautiana kazi ya wale mabaharia, wa inaduhuma, na ubishi wao. Ahmad, idhan, hivyo bas, kullu amalin yatanazau fihi amilani yafsudu nidhamuhu, kila jambo, kila kazi wanatetezana ndani yake wafanyakazi wawili, itaharibika nidhamu yake. Wajih, naam, ndio, kullu amalin yusayiruhu raisun wahid, na kila kazi ambayo anaiendesha kiongozi mmoja, yakunu munadhaman, inakuwa ni kupangilika. Walidhalika, na sababu hiyo, nara a'mal Allah, tunaona matendo ya Allah fil kauni, katika ulimwengu, munadhama, yenye kupangilika. Ahmad, arini nionyeshe, baadhi a'mali llahi almu'azzama, baadhi ya almunazzama, baadhi ya amali za Allah almunazzama, zilizopangiliwa. Waji hadhihi shamsu, jua hili, tatlu, linachomoza, kila yawmin, kila siku, thumma taghrub binidham, kisha linazama kwa nidhamu, wallailu yaqubuhu an-nahar, na usiku unaofuatia mchana, binidhamin, kwa nidhamu, wal insanu yabda saghiran, na mtu anaanza kuwa mdogo, thumma yakburu binidhamin, kisha anakuwa kwa nidhamu. Lianna munadhima hadhihi al-ashya, sababu mpangiliaji wa vitu hivi, wa mudabbira amriha, na mpangiliaji wa mambo yake, wahid, ni mmoja, huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa ma'ahu ahadun, je, ana yeyote yusaiduhu ala hadha an-nidham, anayemsaidia juu ya nidhamu hii? Law kana ma'ahu ilahun ghayruhu la khariba ad-dunya, law angekuwa pamoja na yeye mola mwingine ingeharibika dunia, kama gharika al-markabu athani, kama vile kilivyozama kipande cha pili. Qala ta'ala, qul huwallahu ahad, wa qala wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu. Asila limadha gharika al-markabu athani, madha yahduthu لو كان في الفصل مدرسان يتكلمان، كان للجيش قائدا، viongozi wawili, kana lilqaryati umdatan, ingekuwa lilqarya umdatan, nguzo mbili. معنى المفردات، الكلمة معناها أحد، واحد، الرأي والفكر، فكرة. يعقوبه يأتي بعد، نقول بعد yake. المصيبة ni النكبة. يتنازع فيه، يختلف في tofautiana ndani yake. الملاح العامل في السفن، fanya kazi katika jahazi. Allahu khaliqu kulli shay'in. Hamid, hadiqatun nadhira, bustani yenye kunawiri, fiha, ndani yake, min kulli thamarat, na ina matunda yote. Salah, ma ajmala hadhihi alhadiqata ya Mustafa, uzuri ulioje bustani hii ya Mustafa. Naam, ndio, hiya jamila, ni nzuri, wa fiha min kulli shay. Inna albustani, hakika ya mwanabustani, alladhi, ambaye aujadaha, ameifanya kuwepo, la rajulun qadir, ni mtu mwenye uwezo. Albustani ya akhi lam yujid fiha shay, mwanabustani yewe ndugu yangu hajakifanya kuwepo chochote ndani yake. Man alladhi awjada fiha hadhihi alashjar aljamila, nani ambaye ameifanya kuwepo miti hii mizuri? Allah wahid, Allahu awjada kulla shay'in fi Allah amekifanya kuwepo kila kitu. Salah. Ara albustani yaghrusu an-nakhl, namuona albustani anapanda mtende, wa yabdur alhubub, na anapanda nafaka au anamwagilia nafaka, wa yasqiha, anazimwagilia, wa yabdhur alhubub, na anazipanda nafaka, wa yasqiha, anazimwagilia, fayukhriju minha balah, natoka mtende bichi, wa habban, na punje, wa fakiha, na tunda. Mustafa. Naam, ndio albustani huwa alladhi wadaa alhab, ameweka ile punje, wasaqa zara, anamwagilia mazao, walakinahu la yaqdiru ala inbati, lakini hawezi kuotesha. Wa ikhraji thamari, na kutoa matunda. Albustani wadaa alhabba, ameweka nafaka ile, wa ala al-ard, wa saqa al-ard, na amemwagilia ardhi, wa kharaja atamru wahda, peke yake. La yumkinu dhalika, haiwezekani hilo. Hal raaita baitan yubna bighairi banna, je, umeona nyumba inajengwa pasi na fundi ujenzi? Faman alladhi yukhriju az-zar'a wathimar min al-ard, nani ambaye anayetoa mimea matunda katika ardhi? Allahu alladhi yumbitu an-nabat, Allah ndiye ambaye anaotesha mimea, wa yukhriju ath-thimar, anatoa matunda. Ala tara, je uone, anna az-zar'a, hakika mkulima, yadha habatan fil ard, anaiweka nafaka katika ardhi, la yadri, ajui, kam yakunu fiha, kam yakunu minha, ngapi itakuwa humo. Fayukhriju Allahu biqudratihi minha udan, anatoa Allah kwa uwezo wake humo kijiti, yahmilu habatin kathira, inabeba punje nyingi, rizqan lana, ni riziki kwetu. Qala ta'ala falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-ardha shaqqan faanbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Salah. Wa hal khalaqa Allahu al-bihara wash-shamsa wal-qamar? Na'am, ndio, khalaqa kulla shay'in fi dunya biqudratihi. Qala ta'ala Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, najua kila kitu ni mtegemeo. Wa tamrin, man alladhi khalaqa al-ardha ma fiha, man alladhi khalaqa as-samaa wal kawakib, na nyota, man khalaqa al-layla wan nahar, man awjada al-hayawanat wan nabatat, man khalaqa al-insana fi al-ardi. Ma'ani al-mufradat. Sababna al-maa anzalna al-matar, tumemimina maji, maana tumeteremsha mvua. Anna sababna al-maa sabban. Shaqaqna ay akhrajna minha an-nabatat, tumetoa katika hiyo ardhi nini mimea. Sababna shaqaqna al-ardh, tumeipasua ardhi, sasa tunaingiza, lakini ardhi inapasuka inatoka nafaka. Albustaniyu man ya'malu fil basatin, anafanya kazi katika bustani. Gharasa zara, amepanda amelima. Qadban ma taakuluhu albahami, yale ambayo wanakula wanyama kama nyasi, majani. Ghulban kathiratul ashjari, majani mengi. Al-ab ma tar'ahu albahaim, yale ambayo wanayoyachunga wanyama, majani na mengine. Wakilun qaimun bishuuni khalqihi, ni mwenye kusimamia mambo ya viumbe vyake. Allahu qadir. Albintu tajurru hisanaha, na mkokota hisani wake. Ma alladhi tajurruhu zaki, asema ma alladhi tajurru hadhihi albint hisan biajal, kwa haraka. Watalab bina, namchezelea. Man mata sanahu, man sanahu laha, nani aliyemtengenezea huyo? Sanahu an-najjaru min al-khashab, mtengenezea kutokana mbao. Hal yaqdir hadha al-hayawan an yajri, anaweza kukimbia? Naam, ndio. Yajri ala ajal, anakimbia kwa haraka. Idha sahabtahu albint, pindi utakapomvuta yule binti. Limadha la yajri ala rijlaihi, kwa nini anatembea juu ya miguu yake? Liannahu laysa bihasiha, yule liannahu, sababu yake lam yakhluq fihi sani'uhu alhaya, kwa sababu hajaumba ndani yake aliyetengeneza uhai. Liannahu ajiz, sababu ni mwenye kushindwa. La yaqdiru ala dhalika, aliwezi hilo. Wa man alladhi, nani ambaye khalaqa alhayata fi kulli alhayawanat, fi kulli alhayawanat la yaqdir ala dhalika ahadun ghayru Allah. Idrib li mathalan akhar, nipigie mimi mfano mwingine, ala qudrati Allah subhanahu, juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tahiru hadhihi alkawakib, nyota hizi, wanujum almuallaqat fil jaw, zilizotungikwa katika anga, min ghairi a'mida, pasi na nguzo, tarfa'u naziinua, wala pasi na nguzo, tarfa'u inayoziinua, wala hibalin tumsikwa, na wala kamba inayozishika. Ma alladhi yahfadhu min as-suqut, nani ambaye anahifadhi kutokana na kuanguka? Innaha mahfudhatun biqudrati llah alladhi ambaye yumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa biidhni wallahu ala kulli shay'in qadir. Tamrinun, hal yaqdiru ahadun ghayru Allah ala khalqi insanin wa hayawan? Man alladhi ja'ala al-'ayna tubsir wal-udhuna tasma'? Man alladhi khalaqa al-halawata fil ameumba utamu katika nini tunda? Man alladhi yamna'u as-samaa min as-suqut 'ala al-ard? Maani al-mufradat al-kalima maanaha sahabatuhu darratu, amevuta, yumsikuha yahfadhu, na hifadhi. Mualliqat la ta'tamidu ala shay, itegemee kitu, yani imetungikwa tu, iegemee juu ya kitu.
Allahu alimun bikulli shay'in mahma akhfa fi sudur, Allah ni mjuzi wa kila kitu popote kitakavyofichikana katika vifua, katika nyoyo. Jamalun Mahmud, Jamal anasema hal zurta sadiqa hadiqat alhayawan ya Mahmud, je, umetembelea mbuga ya wanyama? Naam, ndio. Raaitu fiha hayawanat ajibu, wanyama wa ajabu, alkhilqa wa mvile ajibatu alkhilqa wa mvile ajabu. Madha raaitu, manaweza raaitu, nimeona lilfili, ana tembo, khurtuman tawilan, mkonga mrefu, lam ara mithlahu lighairi, sikuona mfano wake kwa mwingine, wala arifu limadha khalaqahu Allahu kadhalik, na wala sijui kwa nini Allah amemuumba vile, sababu Allah kila kitu ana hikma yake. Kuna athari moja imekuja, moja katika watu waliopita alikutana vijidudu, mmoja katika vijidudu ambavyo vinatambaa katika ardhi, yani akawa amekitia dosari, yani kile kidudu, kwa nini Allah amekiumba hichi kidudu, yani kina faida gani hapa duniani? So Allah akawa amemtaini maradhi, amemtaini kupata maradhi, amehangaika vya kuhangaika, ameenda kwa kila sampuli ya daktari kutibiwa, lakini wapi. Kutana na dokta mmoja mtaalamu wa matibabu, akamwambia mchukue mdudu fulani umuunguze, jivu lake ndo dawa yako. Akachukua yule yule mdudu ambaye aliyemnanga. Sasa kwa nini Allah kamuumba huyu? Nakuja kwenye athari. Kwa hiyo Allah kila kitu ana hikma. Wewe sasa kwa nini kae kwa mbu? Kumbe Allah ana hikma yake. Kwa nini kae kwa nzi? Wewe ukasema kelo, kumbe Allah yule kamweka na hikma yake. Sasa huyu jamaa kumbe ndo dawa yake aliyoponea. Ipo kwenye athari, kwa sababu tupo katika kutafuta elimu, mtafahamu zaidi. Si mmefahamu? Kwa hiyo inajulisha ukubwa nani? Kubwa. Kwa hiyo Allah kila kitu ana hikma yake. Sasa chura ana faida gani? Mbu ana faida gani? Wewe unaweza kusema mbu ana madhara, lakini Allah kamweka kuna faida maalum. Si mmefahamu?
Watu wanauza neti wanatajirika.
Unapata riziki.
Mafuta ya kupaka.
Riziki hiyo kutafuta. Inna Allah huwa ar-razzaq. Kwa maisha hivyo. Sio maisha pamoja.
Naam.
Kwa jamaa ikawa kama hivyo. Jamaa hata ukiandika hapo kwenye nani, umeshakuwa na kisimulia tu kwenye YouTube. Inaitwa Qissatul Khunfusa, inaitwa hivyo. Kikiandika kwenye YouTube unakipata. Sheikh Al-Fawzan akawa anakielezea Qissatu al-Khunfusa.
Nani mende?
Ni jamii katika wadudu kama mende au ambao wanaobimbilisa bimbilisa vinyesi. Ukiandika mkitoka mkiandika. Mashito pamoja. Jamal, sababu dhalik, sababu ya hilo ya akhi, ndugu yangu, anna raqabat alfil qasira, shingo ya fil ni fupi, wa ghidhauhu min nabatati al-ard, na chakula chake ni katika mimea ya ardhi. Faja'ala Allahu lahu al-khurtum kalyadi lil-insan, mjalia mkonga kama vile mkono kwa mtu. Alfilu aljamal alhisan. Mahmud, wa hal wa raaitu liljamali akhfaqan, na nimeona anangamia akhfafan kwato, wasi'atan layyina, pana laini, walilhisan hawafir, ana kwato dhayiqa zilizofinyu, sulba ngumu, wala adri nyembamba yani, wala adri limadha, na sijui kwa nini, lam takun arjuluha mutashabiha, haija miguu yake ni nini kufanana. Ala ta'lam, hivi hujui ya akhi, ndugu yangu, anna aljamala safinatu as-sahara, ni jahazi ya jangwani. Falau kanat yakhfahu, law lingekuwa kwato zake kahafir alhisan, kama vile kwato za hisan, la sakhat, angedidimia fi rimal, katika michanga, inda sayr, wakati wa kutembea. Anzun mbuzi, kharuf kondoo, thauru ng'ombe dume. Mahmud, araka aliman bil ashya, nakuona wewe ni mjuzi wa vitu. Fahal tuarifani, je unanifahamisha mimi, limadha yakunu, kwa nini inakuwa lilghanam, kwa ghanam sufun kathir, manyoya mengi, la yakunu mithlahu lilbaqar, aiwe mfano wake kwa nani? Kwa ng'ombe. Jamal, lianna jilda alghanam raqiq, sababu ngozi yake ni laini, wa jildu albaqar safiq, ngumu, ngozi ya nani nini sulba na thakhin, yani nzito. Sawa, wa jildu albaqar safiqun, na ngozi ya nani ni nzito. Mahmud, turidu an taqul, nataka kusema inna kulla shay'in fi dunya makhluqun bihisab, kimeumbwa kwa hisabu. Naam, ndio. Inna Allaha alima hajata kulli makhluq, amejua haja ya kila kiumbe. Fawahaba lahu, amekipa ma yusahilu alayhi hajatahu, kitakachowepesia mahitaji yake. Qala subhanahu wa ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Idhan Allahu ya'lamu ma sayahsulu lana fi almustaqbal, hivyo basi Allah anajua kitakachojiri kwetu, kitakachopatikana kwetu baadaye. Naam, ndio, ya'lamu ma madha, anajua yaliyopita, wa ma yatina yajayo, wama na'lamuhu al'an fi sirri wal jahr, wama na'maluhu, na yale ambayo tunayofanya sasa hivi katika siri na jahar. Qala ta'ala, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, anajua ya wazi na yaliyofichikana. Wa huwa alladhi fi samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun.
Tamrin: limadha kanat raqabatu alfili tawila? Limadha kana dhailu alhisan walbaqr tawilan? Limadha kanat ainu alghurab, jicho la kunguru, walhada hadda? Alhada ni aina ya ndege au aina ya ndege huyo, hadda amekuwa ni makali sana. Limadha ja'ala Allahu lilghanam qurunan walitayri ajnah? Kwa nini amejalia Allah kwa ghanam mapembe na kwa ndege mabawa? Maana almufradat: ajiba, adhima, sakhat, ghasat, mizama, hadda, qawiya, yenye nguvu, la adri, la a'rif, safiq, thakhin, nzito, bihisabin, bitaqdir, kwa mpangilio. Risalatu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tilmidhun yaqra'u alqur'ana الكريم. علي في أي كتاب يقرأ هذا التلميذ يا عباس؟ في القرآن الكريم، كتاب الله تعالى. من جاء لنا بهذا الكتاب الكريم؟ Nani aliyetujia sisi na kitabu? Allahu anzalahu ala sayyid Muhammad لما أرسله لهداية الناس, kwa ajili ya kuongoa watu. Wa kaifa wasala alquran ila aidi nnas, vipi imefika kwa mikono ya watu? Lamma نزل القرآن في على النبي صلى الله عليه وسلم حفظه وأمر الكتاب كتاب, ameamrisha waandishi kuiandika, wa hatha الناس, na amewahimiza watu, ala hifdhi, kuhifadhi, fakatabuha, hafidhuhu. Kaifa intakala ila albiladi aljadida albaida, vipi imehama kuelekea katika miji ya mbali? Kataba sahabatu sahaif, wameandika sahaif, magazeti yale madaftari, warsaluha ila albiladi alkabira, waituma katika miji mikubwa. Fakataba an-nas minha sahaif lahum wa kathura hafidhu alquran, amekithiri mahafidhu alquran, watafarraqu fil bilad, na wametawanyika katika miji. Ila man ursila sayyiduna Muhammad sallam, arsalahu Allah ila an-nas jami'an, kwa watu wote, liyuallimahum ad-din al-islami, ili wafundishe dini ya Kiislam. Ma alladhi yad'u ilayhi ad-din al-islam min al-fadail, kipi ambacho kinalingania dini ya Uislamu katika mambo ya ubora? Yad'u ila al-iman billahi wahda wat-tasdiq bi risalati Muhammad sallam والاعتقاد باليوم الآخر يوم القيامة. ومن أهم أركانه الصلاة والصوم والإحسان إلى الفقراء، ويدعو إلى الأمانة والصدق والعدل ومكارم الأخلاق النبي نزولي. هل آمن به جميع الناس في الأرض؟ آمن رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعض الناس ويسمون المسلمين وبعضهم لم يؤمن، بعض جامين. ما جزاء الذين آمنوا بالله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم؟ جزاؤهم عند ربهم جنات وتجنى عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه ورضى عنه ذلك لمن خشي ربه. تمرين من القرآن على من أنزل القرآن، كيف وصل إلينا القرآن، إلى من أرسل النبي صلى الله عليه وسلم، ما الذي يدعو إليه الإسلام، ما جزاء المؤمنين عند الله. معاني المفردات: الهداية، الإرشاد، mwongozo، حث، حط، amehimiza، خص، ميز، amepambanua، التصديق، الاعتقاد، الأركان قواعده، nguzo zake، عدل، عدن، خلود، milele, hapa sasa jannatun adn, bustani za kudumu. Khashya, khaf, khalidina, daimin, wenye kudumu. Mahabbatullahi wa ta'atuhu wa ittiba'u irshadi rasulih. Tilmidhun yusalli, sa'i anasema madha yafalu hadha tilmidhu wa huwa yusalli lillah? وهل أمره الله أن يصلي له؟ نعم، أمر الله كل مسلم بقوله وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء يقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة ذلك دين القيمة. إذا لم يصلي المسلم فهل يكون مطيعا لله؟ Je, anakuwa ni mwenye kumtii Allah kama hajaswali? La yakunu muti'an illa idha amila bikulli ma amarahu Allah bih wajtanaba, na amejiepusha kula ma nahahu Allah. Walimadha nuhibbu Allah wa nuti'a? Li'annahu huwa alladhi awjadana fi dunya, ametufanya kuwepo duniani. Wa an'ama alayna bikulli ma nahtaju ilayhi fiha, na ametuneemesha juu yetu kila ambacho tunayohitajia hapo duniani, min ghidain, chakula, malbas, na mavazi na dhalik. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema za Allah mtu azidhibiti. Wa madha yahsulu idha lam nuhibbillah, kinapatikana nini pindi tusipompenda Allah? Walam nut'a awamiratu, hajatii maamrisho yake. Yaghlabu alaina fi dunya, tutukasirikia duniani. Wa yaqibuna bin nar fil akhirati, tuadhibu kwa moto akhira. Wa idha ata'na Allah washtanabna, na tumejiepusha, famadha yanaluna, nini kitatupata? Yun'im alaina bini'amin kathira fi dunya, neema nyingi duniani. Wa yudkhiluha aljanna, peponi yawm alqiyama. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yarah faman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Wa hal yajibu alaina mahabbatu ar-rasul? Na'am, li'annahu huwa alladhi arsalana au arshadana, ametuongoza sisi ila tariq peponi yawm alqiyama. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yarah faman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Wa hal yajibu alaina mahabbatu ar-rasul? Na'am, li'annahu huwa alladhi arsalana au arshadana, ametuongoza sisi ila tariqi alkhair, Njia ya khairi. Wa hal alladhi yattabi'u irshadi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, je ambaye anaifuata mwongozo wa Mtume sallam yakunu muti'an lillah, anakuwa mwenye kumtii Allah? Naam, lianna Allah yaqul wa ma ataakum ar-rasul fakhudhuhu ma nahakum anhu fantahu. As'ila limadha yajibu an nuhibba Allah, hal alladhi yukhalifu awamir Allah yakunu muhibban lillah? Ma jazaa'u man yuti'u Allah, ma jazaa'u man yusi Allah, limadha yuhibbu ar-rasul? Ma مع مفردات حنفاء مسلمين يقيموا يفعلوا يؤتوا يعطوا وتويا الزكاة الصدقات القيم المستقيم لنيوك آت أعطى متوى تحصوها تعدوها حساب ينالها يصيبها نبات مثقال مقدار kiasi ذرة نملة dudu chungu sisimizi. التهذيب تهذيب kufunza adabu. Ta'atul walidaini ummu tughaddi tifla, anamlisha mtoto wake. Ummu tulaibu ibnataha, anamchezelea binti. Ummu hamalat, mama yako amekubeba wewe, fi batniha, tumboni mwake, 9 ashhur, miezi 9, wataibat, na amechoka, fi wad'i, katika kukuzaa wewe, wa arda'atka, na amekunyonyesha, wa kanat tahmilu ala yadayha ila man in istata'at almashya ila ala rijlaik, kuelekea pale ambapo huwezi kutembea kwa miguu yako. Wakana yulimuha ma yulimuka, na alikuwa anamuumiza yake kinachokuumiza, surruha ma yasurruka. Ummahatu, mamama, yahfadhna an-nabat au athiyab, yakhitna, wanashona, athiyab, nguo, liauladihin. Thumma ummu, mama, tuhayiu taama, anaandaa chakula, liabnaiha, kwa ajili ya watoto zake. Ummu, mama, taghsilu athiyab liauladiha, anafulia nguo wanaye. Ummu takwi, ananyoosha, almalabisa libaniha. Abuka, babako, kana fi kulli yawmin yakhruju min, anatoka nyumbani, fa yushghul wa yat'ab, anashughulika na anachoka, liyashtari lak ta'ama, iko ni chakula, almalabis wal halwa, na halua, wallu'ba, na midoli ile kuchezea. Walamma kabirtu, ulipokuwa, arsalaka ila almadrasa, ila almudarrisin au ila almadrasa. Wa anfaqa, na ametoa, ma lahu fi taalimi, katika kukufundisha. Wa kana yuhdhiru laka at-tabiba, alikuwa anakuletea daktari idha unapoumwa, wadawa alladhi yashfik, na dawa ambayo inakuponya. Thumma kish ummu tunadhifu aina ibni, anasafisha jicho la mtoto wake. Ummu tansahu ibna, anamnasihi mwanaye. Abun shafiq, baba ni mwenye huruma, yuallimu auladaha darsan fi ittihadi inda maut, kuungana wakati wa kufa kwake. Abawani, wazazi wawili, yashtaghilani fi lhilafa, anashughulika katika kilimo, likasbi arrizq liauladihim, kwa ajili ya watoto zao. Fawajibu alaika an tutia walidayka, uwatii wazazi wako, alladhina ambao, alladhaini, wale ambao, taiba, wamechoka, taiba, wamechoka, fi tarbia, katika kulea wewe, fatamal, basi fanya ma yasuruhuma, kinachowafurahisha, maadama qadiran, ndakuwa ni wenye uwezo. Fa idha dhaufa, atakapochoka, shadhaufika, saatuma, wasaidie, bikulli ma yahtajani, kila anayohitajia, litanala ridallahi alladhi yaqulu wasaina alinsana biwalidayhi ihsana. Sasa kwamba na kwenye, kwa sababu hali ya utu uzima ndio mzazi anarudi kama mtoto, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma wa kilahuma fala taqul lahu, kwa sababu ndio kero zile zinapatikana, ndio maana imehusishwa katika hali ya utu uzima, kwa sababu kijana si bado yupo na nguvu zake. Yuhka anna ba'd as-salihina kana kathira albirr bi ummi, inasimuliwa kwamba hakika ya baadhi katika wema alikuwa ni mwema kwa wazazi, katika wema alikuwa ni mwema kwa wazazi kwa mama yake, hatta qila lah anta barru an-nas, wewe ni mwema zaidi kwa watu, kwa mama yako. Falimadha taraka la taakul maaha, kuona uli pamoja naye, fi sahfatin wahida, katika sahani moja, chombo kimoja. Faqala, amesema, akhafu, naogopea, an tasbiqa yadi, kutangulia mkono wako, ila shay'in, katika kitu, tashtahi nafsu, anaitamani nafsi yake, fa akuna qad aqaqtuha, nitakuwa nimemwasi. Uququl walidain, sema aqaqtu, la sema aqaqtu, ma aqaqtu walidai, sema aqaqtu, miasi. Sawa. Ya tamrin, man alladhi i'tana bika wa anta radhiya, nani ambaye alikushughulikia ile hali wewe kitoto kichanga unanyonya? Man alladhi, nani ambaye yaqumu binafaqatika fil manzil, anasimamia huduma zako za chakula nyumbani. Man alladhi yadfa'u laka masrufati almadrasiyya, matumizi ya madrasa. Hal yajibu alayka ta'atu walidayk? Ma jazaa'u man yukhalifu walidayhi 'inda Allah? Qul hikayatan fi birri, sema simulizi katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Mutaradifat maani almufradat alkalima ni wad'uka wiladatuka, kukuzaa wewe, albir wal ihsan, sahafa wi'a, chombo, aqaqtuha dhaituhum kuwa an-nadhafa usafi.
Ahmad tilmidhun nadhifu aljism, ni mwanafunzi mwenye kiwiliwili safi, muratibu almalabis, mavazi ya mpangilio, hasanul hindam, ni mpangilio mzuri. Ahmad yaghsilu wajhahu wa ra'sahu kulla saa, kila asubuhi, thumma kisha yumsitu, anachana sha'ra nywele yake, wa yartadi thawbah an-nadhif, na anavaa nguo yake safi. Lidhalika tarahu daiman hasan al-hindam, naona mwenye mpangilio safi muda wote. Yuhibbu ahluhu wa jami'u almudarrisin. Khalil tilmidhun qadir, mwanafunzi mchafu, qabihul hayya, mwenye umbo baya, ghairu murattab almalabis, mavazi yake si yenye kupangilika. La yaghsilu aoshi uso wake, wala yunadhifu jisma, wala yuratibu sha'ra, apangilii nywele zake, wa yalbas thiyaban, anavaa nguo chafu. Lidhalika, kwa sababu hiyo, yasqut adhubabu ala wajhi wa ainihi, wanatua nzi katika uso wake na nini uso yake. Wa yusabbib lahu al-alam, maumivu walmarna, watarahu daiman, unamuona muda wote qadran chafu, qabiha alhayy, mwenye umbo baya, yakrahu ikhwanuhu wa jamiu almuallimin. Hikaya simulizi, ihdhar أعد ناظر مدرسة جائزة, aliandaa kiongozi wa madrasa zawadi, liman yakunu awwalu sana, liman yakunu awwalu sanati rabi, kwa ambaye atakayekuwa wa kwanza katika mwaka wa nne. Walamma dhaharat natijatu al-imtihan faza bil awwaliyati tilmidhan, wanafunzi wa mwanzo wanafunzi wawili. Farada an-nadhir an yaqsima al-jaiza, igawanye ile zawadi bainahuma nisfain, nusu mbili, walakinahu raa ahaduhuma nadhifan, amemwona mmoja wao ni msafi, hasan al-hind, ni mpangilio mzuri, wa al-ar, ameona mwingine qadira jism, mwenye kiwiliwili kichafu, wa wasika almalabis, mchafu wa mavazi, ghaira murattab alhayy, ni umbo lenye kujipangilia, yupo yupo tu ovyo ovyo. Fa'ata al-awwal al-jaiza kulla, amempa yule wa mwanzo jaiza zawadi yote, washakarahu ala ihtimamihi, juu ya kutilia kwake umuhimu, binadhafati biijtihadi ala ihtimamihi,
Wajibati nafsi.
naam, biwajibati darsihi wa nafsihi, wajibu wa darsa zake na nafsi yake. Waqala lithani i'tani binadhafa, lazimiana au shughulikia usafi, bismika mwili wako, malbis na mavazi yako, kama tanaita bidurusi, kama i'tanaita bidurusi, kama vile ulivyoshughulikia darsa lako, litanala ridha Allah wa mahabbata an-nas. Tamrin, hal tusahib at-tilmidh al-qadir ayu ajwadu sih, yupi mwenye afya mzuri zaidi? An-nadhif am al-qadir, msafi au mchafu? Ihki hikayatan, simulia simulizi, fi faidati an-nadhafa, kwa faida ya usafi, simulia. Maana al-mufradat al-kalima yamshitu yusrana chana yartadi albasu naval hindama alhaya umbo al-awwaliya sabqu ushindi. An-nidham al-auladu ghairu munadhimin, watoto si wenye kupangiliwa. Auladu munadhamun, watoto wenye kupangiliwa. Fi hadhihi sura, katika picha hii, jamaatan min al-aulad, kuna makundi mawili ya watoto, yashuddani al-habla, wanavuta kamba. Tara afrad al-fariq, unaona afrad mafungo ya kundi la kulia, mujtamiina fi makani wahid, wamekusanyika sehemu moja, ghaira ala ghairi, pasina nidhamu. Amma afradu al-fariq al-aysar, ama wale ya mafungo au vile vifungo vya kundi la upande wa kushoto, faqad istafu, wamepanga safu, ala tuli alhabl, kwa urefu wa kamba, fi nidhamin, kwa mpangilio mzuri, baada an tajadhabu alhabla mudda, baada an tajadhabu, baada ya kuivuta ile kamba kwa muda, baada ya kuivuta ile kamba kwa muda. Ghalaba alfariq alayman falfariq alaysar, ghalaba, imelishinda kundi la kulia la kushoto kundi la kulia. Asababu fi dhalika huwa hasanu nidhami alfariq alaysar, sababu katika hilo ni uzuri wa mpangilio wa kundi la kushoto, wa sui nidhami alaysar alayman, na ubaya nidhamu wa kuliani, wa suu nidhami alayman. Wa kullu amalin asasuhu nidham, na kila kazi msingi wake nidhamu, la budda an yajhamilu fa'iluhu, amna budi ya faulu mfanyaji wake. Hikayatan, simulizi. Hikayatan, simulizi. Kana Mahmud, alikuwa Mahmud wa ukhtuhu Suad na dada yake jalisain, wenye kukaa fi hujrati almutala, katika Chumba cha mutala cha kutwalii. Fadakhala abuhuma alayhima, akaingia baba yao, akhadha yasaluhuma amma taallama fi yawmihima, fakanat Suad asra ila jawabi abiha min Mahmud, akawa yupo spidi kujibu kuliko Mahmud alladhi dhaharat alayha maratu kasal, imedhihiri kwake alama za nini? Uvivu. Waraghiba alwalid, na amependelea amependa baba yasma asikie qira'ata kulli minhum, kisomo cha kila mmoja. Faamarahuma bi ikhraji kitabihima, ameamrisha kutoa vitabu vyao. Amma Suad fa akhraja kitabiha min qimatrati min qamitirha, alayhi salam, kutoka katika kabati lake la kuhifadhia vitabu fi sur'atin wa nidham, kwa haraka na nidhamu. Amma Mahmud fadhalla yabhath mudda, akawa anatafuta kwa muda, yukhriju kutub, anatoa vitabu, thumma yudkhiluha, kisha anaviingiza, min ghairi, pasi na mpangilio, min ghairi tartibin. Wa akhiran akhbaru waliduhu fi taraddudin wa hayra, katika kusita sita na kubabaika, annahu hakika yake lam yuhdhir alkitaba ma'ahu. Faqala abuhu wa limadha lam taqul dhalik min awwal al-amr, tangu mwanzoni mwa jambo, kwa nini hujasema? Qala kuntu adhunnu anna kitabi huna, nilikuwa nadhani kitabu. Faamalahu abuhu wa aqbala ala Suad, akampuuza baake. Wa aqbala ala Suad, akamwelekea Suad masruran biqira'atiha, thumma wa'adaha an yukafia, ampe zawadi ala husni nidhami wa sur'ati ijabatiha. Tamrinun madha yahduru litalamidh law dakhalu hujra min ghairi nidham, madha yahsulu litajir alladhi la yunadhim bidha'atahu, wapangilii bidhaa yake, fi hanuti, dukani kwake. Hanuti maana dukani. Madha yahduthu lilmusafirina idha aradu idha izdahamu ala shubaki tadhakir, nini kinatokea kwa wasafiri pindi wanaposongamana katika dirisha la kukata tiketi? Madha yahduthu lisairina fi shari muzdahim, nini kinatokea kwa wanaotembea katika barabara yenye msongamano? Idha saru ala ghairi, wanapopita pasi na nidhamu. Mufradat alkalima istafu waqafu saffan, wamesimama kwa kupanga safu. Tajadhabu shadda kullu fariqin al-akhar, shadda kullu fariqin, amefunga kila kundi mwingine. Shadda amevuta au amekaza, kullu fariqin al-akhar, shadda amekaza, kullu fariqin ndio kuvuta vuta vuta vuta. Amarat jamu amara, alamat, alama. Qimatruha wi'a'u al-kutub, chombo cha kuhifadhia vitabu. Aqbal nadhara, mitazamo ikafiwa. Yamnahu jaiza, mpe zawadi. Ahmala taraka, amemwacha. As-sidqu wal-kadhib, kweli na uongo. Alhikaya, simulizi. Alaykum salam. Hasan wa Salam yal'aban bi kurah fi hujra chumbani. Hasan wa Salam yal'aban bi kurah fi hujra chumbani, wa fiha asisun ward ala nadid. Kuna kikopo cha ua. Asis ni kile kikopo cha kuoteshea maua, kama wale wanaouza maua, vile vikopo wanavyohifadhia maua kwa ajili ya kuoteshea inaitwa asis, au kwa wale ambao wanaona labda chumbani kwake mtu kile chombo anachowekea ua mezani inaitwa asis. Chumba chetu pamoja, ala nadhir, juu ya meza. Wa fi khilali al-la'ib, na katika muda wa kucheza kwao, asabat al-qura al-asis, imepata kile chombo cha kuhifadhia maua, fa waqa'atu, imeangusha al-arfa, kasara, imevunjika. Wa dakhala abuhuma alayha, faja baba ameingia ghafla. Salahuma wa sa'ala Salama qailan, al-ab yasalu ibnatahu man alladhi kasara hadha, nani aliyevunja? La adri, sijui. Madha ta'malu anta wa akhuka huna, nafanya nini? La shay, hamna kitu, tufanye kitu. Thumma sala Hasan qailan madha kuntuma ta'malani huna ya Hasan, mlikuwa mnafanya nini? Kunna nal'ab al-qura ya ana wa akhi, tulikuwa tunacheza mpira. Al-ab wa man alladhi kasara hadha, nani aliyevunja hii? Kuna la tulikuwa tunacheza, fasabat al-qura fawaqa, katua humo mpira wa fatakassar. Kunna nal'ab fasabat al-qura fawaqa fatakassar, kaanguka na ikapasuka. Thumma kisha wajja ilayhima kalamu qailan al'ana istarahtu lamma alimtu alhaqiqa, sasa hivi nimestarehe nilipojua ukweli. Wasawafi kullam minkum jazaa, nitamlipa au nitampa kila mmoja alipo. Walidhalik saakhudhuk, nitakuchukua ya Hasan wa Hasan ma ila dari surati almutaharrika sinema, nitakuchukua katika nyumba ya sinema. Sema daru sura almutaharrika maana sinema, nyumba ya sinema ile. Liannaka sadiq, ni mkweli wewe. Ama anta ya Salama fala akhudhuka ma'i liannaka kadhabta, umeniongopea. Tamrin simulia hikaya fi faida, katika faida za ukweli, wa ukhra katika fi darar alkadhib, madhara ya uongo. Maana alkalimat al-asisu ya'u az-zar', chombo kile cha kulimia. Fi khilal, fi athna, katika wakati nadhal barabiza, meza ile. Wa fi ati u'ti, natoa. Wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Alqana'atu washarahatu.
Kukinai na uroho, kukinai na uroho, sharaha kinyume na kukinai uroho, yani kila kitu roho moja. Suleimanu yaakulu bisharah, anakula kwa uroho. Zakiyu yaakulu biadab, anakula kwa adabu. Zakiyu yaakulu ala almaida, juu ya meza. Tanawulu at-ta'am min as-suhuf, suhuf katika chombo, bishauka sani, bishauka kwa uma. Kai la tatalawatha sabi, ili asichafue vidole vyake. Kai la tatalawatha sabi'uhu, ili visichafuke vidole vyake. Zakiyu yusaghiru luqmatahu, Zakiyu anadogesha matonge yake. Kai la tadhhara min famihi, ili sidhihiri mdomo, unakula hadi vyakula vipo nje ya mdomo. Wa Zakiyu la yakulu illa idha jaa, ali isipokuwa anapata njaa. Wa idha akala la yamla'u ma'idata, hajazi tumbo lake. Walidhalika fahuwa salimu al-maida, ni salama tumbo. Qawiyul binya, qawiyu albinya, yani mwenye nguvu ya jengo ya kiwiliwili. Zakiyu yaqna'u bima ma'ahu, ana kinaya ilicho pamoja nacho. Wala yatlub min ghairi shay'an lianna nafsahu afifa, sababu nafsi yake ni kujizuia. Zakiyu qani'un nafsi, ni mwenye kukinai nafsi yake, la yusibuhu marad. Amma Suleiman fayajlisu ala al-ard liyatanawala at-ta'am wa huwa ya'kulu bi kula kuroho, wa yukabbiru luqmatahu, na anakuza matonge yake, hata yamla fama ile, hata yamla, mpaka yanajaza mdomo wake, hata yamla, mpaka yanajaza mdomo wake. Wayantafikhu ashdaquhu, na zinavimba taya zake kabisa. Fatashmaizu minhu an-nufus, zinaona kinyaa kwa yeye nafsi. Wala yarda ahadun yakula ma'ahu liqadharati, kwa uchafu wake, wa qabli hayati, na ubaya wa umbo lake. Suleiman yakulu wa huwa shab'an, anakula ile hali ya mshiba. Fayatham wa yamrad, anajaza tumbo lake na mpaka anaumwa ya kulala sasa mpaka kuvimbilwa. Fayutham, anavimbilwa hadi tumbo lishajaa na kula. Kullama raa Suleiman ahad yakul shay'an talaba, kila mtu anataka na yeye anakitaka, muona mtu anataka na yeye anataka. Tamrin, bimadha tasif at-tilmidh alladhi yakulu min amamihi, hal min al-adab an ta'khudha ta'aman la yasahu famuk, je, katika adab kuchukua chakula ambacho kienei mdomo wako? Hal min al-adab an tus'ila tanawul at-ta'am qabla an yahdhura jami' al-akilin, je, katika adab kufanya haraka kula kabla wengine hawajahudhuria? Mfradati. Albidni aljismu, mwili alafifa, qani, yani kukinai, sharahu tamaa, tamaa tashmaiz tanfir, zinakimbia, tanfir yani kuona kinyaa. As-saq ni as-suhun, sahani, tatalawas tatawasaq, nachafuka, yatkham yamla maidata, najaza tumbo lake. Al-asdaq jawanibul fam, pembezoni mwa mdomo ndio itataya asdaq. Adabu al-mashi fi at-tariq, adabu za kutembea njiani. Adabu almashi tariq, adabu za kutembea njiani. Litariqi tawaran, ina njia pande mbili. Yasiru alaihim almashun, wanatembea juu yake wanaotembea, wanapita juu yake watembeaji. Yasiru alaihim, wanapita juu yake almashun. Fi wasat at-tariq, katikati ya njia, yasiru at-tiram, inapita treni ile ya umeme, walajalat wasayarat, na magari. Idha kunta rajulan fasir ala at-tiwar, ukiwa ni mtu kweli mwanaume, tembea basi upande wa kulia. Wala tamshi fi wasat, usitembee katikati ya barabara, khawfan min adhan yusibu, kuogopea udhia utakaokupata. Idha sirta fi tariqin am, utapotembea katika njia yote, fantadhir fanzur amamak. Idha sirta fi tariq am, katika njia ya ujumla, kila mtu anapita njia ya ujumla, fanzur ama, tazama mbele yako, wala tukthir atalaffut, usikithirishe kugeuka geuka kidogo, umegeuka. Wala taqra alkutub, wala soma vitabu, wala tatafarraj ala almutaarikina, na wala usitazame juu wenye kugombana. Almutaarikina inatokana na neno maaraka, wanaopambana kupigana vita, maaraka.
I'tadil fi mishyatika, lingana sawa katika kutembea kwako. Fala tusri, usifanye haraka. Lialla tastajibu bighairika, ili usigongane na mwenzio. Wala tubtina, wala usiwe slow, usitembee slow. Fatataawad albut', fatataawad albut'a wal kasal, ukazoea slow na uvivu, utembea unalemaa, kwa changamka. Wala tarkab tram illa fi almahatta, na wala usipande treni umeme isipokuwa katika station. Wa iyyaka an tanzila minhu illa fi almahatta, ule wako utelemke humo isipokuwa katika station. Wahdhar an tata'allaq bihi wa huwa sa'ir, najihadhari kuiparamia ile hali inatembea. Hiyo unadadi kaza fanya wazia watu unatokesha mwingine mtu anaingia kwenye tairi ya treni, watu wanapata nani.
Ni kweli.
Kwa hiyo muhimu kama yafalu baadhi asibya, kama anafanya baadhi ya watoto, fayakunu fi dhalika ma la ahlaku. Jambo lilitokea kwa nyumbani, mtoto mmoja kaparamia gari imemponyoka, kafikia kifuani hapo hapo kazimia. Kwa hiyo hatari. Tamrinun ayu aslam, yupi au jambo lipi lina usalama zaidi? Almashu ala tiwar, kutembea pembezoni, ama almashu fi wasat at-tariq, au katikati ya njia. Bimadha tasif man yataallaq bitram wa huwa sa'ir, unamsifu vipi anayeparamia treni ili hali inaenda? Madha atiram treni ya umeme tofu qitar ndio hizo gari moshi za. Madha tafalu idha rat, unafanya nini idha aratta an tajtaza at-tariq, unapotaka kuvuka njia, min jihatin ila, kutoka upande mmoja mpaka mwingine. Tawaran rasifan, gati mbili, ya huku na ya huku. Rajilan yamshi ala rijlaihi, tembea kwa miguu. Hapo nilisoma vibaya hilo neno namba 3, idha kunta rajilan, mimi nilisoma rajulan. Namba 3 rajilan, mwenye kutembea kwa miguu, nilisoma vibaya hilo neno. Tatafarraj, tanzur, tazama, tajtaz, ta'buru, navuka. Al-amana. Ismu hadha ar-rajul Abu Sari', jina lake ni Abu Sari', wa huwa bai'u suhuf, naye muuza magazeti, fi shari Barbaran, fi shari Qasr an-Nil bil-Qahira, katika barabara ya Qasr an-Nil fi Cairo. Wajada hadha ar-rajul siwara min almasi, amepata mtu huyu bangili kutokana na almasi, qimatuhu, thamani yake 400 junai, paundi 400, fi awwal Maris, mwanzoni mwa mwezi Machi sana mwaka 1631, mwaka 1931. A'lana, ametangaza Abu Sari khabara aswara, habari ya bwana aliyopoteza, waraja, na ametarajia an ya'thura ala sahibihi an yadullaha alayhi. Imekujaje an ya'thura?
Man yasuru,
Atakayeeneza. Waraja, ametarajia man ya'thuru ala sahibihi, atakayeeneza juu ya saiba wake, an yadullaha alayhi, amjulishe kuhusu hiyo, liutia aswara, ili ampe, baada an tasifa, baada ya kuisifu. Kwa sababu ujue kitu kinapopotea mtu wao amepoteza nini, inabidi akielezee sifa zake. Mwingine muongo, amepoteza hela bei gani, ilikuwa kwenye nini ile, so nimeokota bei 10,000 hiyo yangu.
sio wewe ndo muelezee. Sio nimeokota 10,000 kwenye
Wewe tu bana, kuna mtu kapoteza kitu au kuna mtu kapoteza pesa, ateje bana, kuna mtu kapoteza pesa, sitaje kima.
aje aielezee.
Mimi bei gani? 100 bana, mimi naokota 500 so yako. وبعد يومين، بعد siku mbili، ذهبت صاحبة السوار، ameenda صاحب السوار، وهي
Salhatu au sahi.
سائحة هولندية، ndio jina lake hilo, saihatu Holandia, saiha mutanaqilatun fil bilad. Subhanallah. Sasa mtalii, ile neno tumelisoma katika Kiswahili chake, mtalii tulisoma kule kwenye nani, mabadi lugha, saih, saiha mtalii, Holandia, ki Holandia sehemu hiyo, saiha ni mtalii.
Sahi.
Ila Abu Sari, kwa Abu Sari, wa wasafat lahu siwara, na amemsifia baada ipo hivi hivi, almafqudi, iliyopotea iliyokosekana. Sallama ila iyaha, Fakafahu bi 20 junaihan, amempa yeye posho paundi 20. Wa talabat an ta'mala lahuma ma'an suratan shamsiyya. Wa talabat, na ametaka an tu'mala lahuma ma'an, hiyo kwenu sini sad.
Nani suwaratun au sauratun ake si
Suratu Shamsia.
itakuwa hivi
Anasema watalabat, na ametaka an tu'mala, itengenezwe, an tu'mala lahuma ma'an suratun shamsiyya wa nushrat as-sughra wal khabar fi as-suhuf. Falamma qara'a al-khabar sahib السمو الأمير يوسف كمال أعجب بأمانة هذا المصري الفقير. صح. وطلبت نامتاك أن تعمل لهما أفنيwe
kwa ajili ya wao wawili.
Naam, suratan shamsia, yani sura ya kama ya jua hivi, yani kama yani iliyo hadharani, sawa. Suratan shamsia, sura ya jua au picha ya jua, yani ambayo inatungikwa kwenye mabarabara au nini, ndio nakusudia hivyo. Suratu shamsia ni nakusudia hivyo. Nusratu sura, imetawanywa ile picha, al-khabar na habari, fi suhuf, katika magazeti. Falamma qara al-khabar sahib as-sumui al-amir, aliposoma sahibu as-sumui al-amir Yusuf Kamal ujiba bi amanati hadha al-misri al-faqir wa kafaahu bi amanati bi 100 junaihi, na amempa posho ya paundi 100.
Kiongozi.
Naam, sababu umeona bwana, yani kama chapisho kama historia bwana, huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Tamrin, idha stawda'ta tilmidhan kitaban thumma talabtahu minhu fa ankara, pindi utakapoacha amana kwa mwanafunzi kitabu kisha ukikitaka kutoka kwake kakataa, famadha tasifu, na kisifu vipi? Ayu yuhibbuhu annas al-amina min kha'in, yupi anayempenda watu mwaminifu au min khiyana? Ma jazau kulli min al-aminina wal kha'in, kullu min al-amin wal kha'in, yupi alipo kila mwaminifu na mwenye khiana. Maana furadati, maana ya furadati. Siwar ma talbasu almar'a fi yadi, bangili anaivaa mwanamke mkononi mwake. Almasi, almasi min alahjar alkarima, katika mawe matukufu. Raja saal, nauliza. Saiha muntaqila bil bilad, mwenye kuwa mama katika miji, mtalii huyo. Majmalu hayati an-nabii sallallahu alayhi wasallam huwa al-insanu al-kamil, ujumla wa uhai wa Mtume sallam na ilhali ni mtu kamili. Man nabiyuna alayhi salatu wassalam huwa sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ummu sayyidatu Amina bint Wahab wa huwa arabiyyun qurashiyyun wulida bi Makkah al-Mukarrama fi bilad al-Hijaz, katika miji ya Hijazi. Kaifa nasha an-nabii sallam, vipi alikuwa Mtume sallam fi sighri, udogoni mwake. Nasha an-nabii sallam yatiman yatima, mata abuhu qabla wiladatihi faqama bitarbiyatihi, ametimama kumlea yeye jaddu Abdul Muttalib. وماتت أمه وعمره 6 سنين ومات جده عبد المطلب وهو ابن 8، mtoto miaka 8. فأكمل تربيته ومكملisha kumlea yeye amuhu Abu Talib. Kaifa kanat akhlaqu qabla ar-risala, vipi ilikuwa tabia zake kabla ya ujumbe, kabla utume. Ishtuhira, amefahamika bin Nabii sallallahu alayhi wasallam qabla ar-risala bisifati al-atiya, sifa zifuatazo. As-sidqu, kana alayhi sallallahu yakdhibu, angope abadan, walidhalika laqabahu qaumu bis-sadiq, mkweli. Al-amana, uaminifu. Wakana an-nas, walikuwa watu yudiuna indahu al-amanat, wanaweka amana kwake yeye vitu mbalimbali, fahifadhuha, na vihifadhi, wayarud, kusema yudiun, wanaweka amana, waruduna ya ashabina, zirejesha salima, hadi ya kusalimika. Walidhalika luqiba bil amin, ampewa laqabu ya aminifu. Hubbul mal, wa kana yar'a, alikuwa anachunga utajir na anafanya biashara, liyuksaba rizqahu alhalal biamali yadihi, fayusaf bihubbi al-amal, yani mpenda kazi. Sadadu rai, mwenye rai nzuri. Kanat Quraish, walikuwa Quraish, Tujaddid bina al-Kaaba, wanafanya upya kuitengeneza al-Kaaba. Wakhtalafu, wametofautiana fi man yadhu al-hajar al-aswad makani, atake liweka jiwe leusi sehemu yake. Thumma kisha ittafa, wamekubaliana ala an yahkamu awwala qadimin alayhim, kwamba yule wa mwanzo kuja kwao. Fakana nabii sallam awwala qadimin fafarihu wa qalu radina bil amin wasaluhu an yahkuma bainahum fabasata ridaan, akakunjua ile nguo ala al-ardi wa ardi wa wadaa al-hajar alayhi, kaliweka ile jiwe juu yake. Wa talaba an yumsika kullu ra'isin, na akataka ashike kila rais bijuz'in min ar-rida, sehemu ya ile nguo ile shuka ile. Walamma wasalu ila makanihi, walipofika sehemu yake, akhadha, wameichukua, wadahu biyadihi asharifa, mkono wake mtukufu. Fazala alkhilaf, khilafu ikaondoka. Wa urifa nabii sallam bisadadi ar-ra'yi, mwenye rai nzuri. Madha arsala Allah, limadha arsala Allah subhanahu wa ta'ala mtume. Lamma balagha an-nabii sallam 40 sana arsalahu Allah ila an-nas liyad'uuhum ila ibadati Allah wahda wa yatruku ibadati al-asnam, fanazala alayhi الملك جبريل وهو في غار حراء، katika pango la Hira, وكان يعبد الله فيه، فقرأ عليه قوله تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق الآية. فدعا أصحابه إلى الإسلام سرا وسيري، فأجاب أبو بكر الصديق أولا وعمر ثم عثمان بن عفان وبعض أصحابه. متى جهر النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة بالإسلام، katika alidhihirisha da'wa katika Uislamu baada 3 sanawat min Badr, baada ya miaka mitatu kuanza kwa utume. Jamaa النبي صلى الله عليه وسلم وقومه تساك ودعاهم إلى عبادة الله وترك عبادة الأصنام. فقال له عمه أبو تبا لك يا Muhammad, maangamizi kwako wewe Muhammad. Alihadha jamaatana, kwa hili ndio umetukusanya. Jamani, karibuni hapa, ndio kuja kutuambia hili. Naona mambo ya sira, mtoto kwenye sira. Fanzala Allah fi haqqi tabbat yada abi lahab wa tab, imepata hasara mikono miwili ya Abi Lahab. Ila akhir sura. Wastamarra fi da'watihi 10 sanawat laqiya fiha kull anwa'i al-adha min al-kuffar. Ma sababu hijrati an-nabi sallam min Makkah ila al-Madina? Lamma ishtada adha al-kuffar ala an-nabi sallam amarahu bil-hijra ila al-Madina liwujudi ansar lahu fiha, kwa kuwepo maansari fahajara ilaiha. وفيها انتشر الإسلام والإسلام حتى عم بلاد العمبكة ومeenea katika miji ya Waarabu. بعد كم عام، بعد miaka mingapi من الهجرة مات النبي صلى الله عليه وسلم، كفر النبي صلى الله عليه وسلم في السنة العاشرة من الهجرة. أكمل الله دين الإسلام ونزلت آخر آية من القرآن اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ومات النبي صلى الله عليه وسلم في هذه السنة وقام بالأمر بعده الخلفاء الراشدون والمخالفة viongozi ndio wamesimamia jambo lake ridwanullahi alayhim. مع المفردات الكلمة بسط ردائه، basata ridaahu ay farasha thawbahu, ametandika nguo yake. Sadadu rai husnu rai, rai nzuri. Al-asnam al-ahjar mawe. Tabban lak qati'a, yani kukatika. Qati'a yani kukatikiwe wewe. Ansar awan wasaidizi. Hajara ilaiha safara ilaiha, miama kuelekea huko. Sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.